E Bwana, ganga mioyo yao e Bwana. Wengine ni wagonjwa, wengine wanaumwa, hawawezi e Bwana. Baba, ninakusihi uwaponye, uwape neema yako e Bwana. Wengine wako mahospitalini, Mfalme Baba, ninaomba uwaponye. Wengine wananisikiliza na kunitazama, wamelala kwenye vitanda vyao. Baba, ninaomba uwaponye. Baba, ninaomba neema yako. Baba, ninaomba uponyaji wako, wakutane na mkono wako Bwana. Wengine ni matasa, wamelia hawana watoto e Bwana. Baba, naomba wakumbuke na wao, usiangalie uovu wao e Bwana, bali angalia mtumishi wako ambaye ninakutaja juu yao, maana umesema katika kitabu cha Ezekiel ile sura ya 22 na ule mstari wa 30, ukatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele yako mahali palikobomoka ili kulitengeneza boma. Baba, nasimama mahali palipobomoka juu ya wagonjwa hawa wanaoumwa, juu ya hao wenye matatizo ambao hawalali usiku kucha, wanaoteswa na shida. Wengine e Bwana wamesoma lakini hawana kazi ya kufanya. Wengine wamezunguka wametafuta kazi e Bwana, lakini hawajapata mahali popote. Baba, ninaomba wakumbuke na wao, ninaomba mkono wako juu yao. Haijalishi wametenda mabaya kiasi gani, Bwana, utazame maombi yangu mtumwa wako, maana yamkini kwa haki yao haiwezi kukushawishi kufanya chochote kwao, lakini Mungu umesema katika Injili ya Yohana 20 na mstari wa 23 kwamba yeye nitakayemfutia dhambi amefutiwa dhambi. Baba, nafuta dhambi yao Bwana Yesu, naondoa uovu wao Bwana Yesu, naondoa machukizo yote waliokutenda watu hawa. Naomba wape haja ya moyo wao, pengine katika hayo Bwana watarejea na kusimama kwako, maana katika neno lako imenenwa, pale ulipotenda ishara na miujiza watu waliamini jina lako Bwana. Kuna wengine hawakukuamini kwa sababu ya neno lako, kuna wengine waliamini kwa sababu ya yale ulitenda. Baba, ukajifunue katika hayo, ukaponye na ukafanye ishara, ukaponye na ukafanye miujiza, ukaponye na ukafanye maajabu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimetuma damu yako popote ambako watoto wako wanaona wanahitaji mkono wako. Wengine ni matumbo yao, na amuru damu ya Yesu. Wengine ni pumu inawasumbua, na amuru uponyaji wako. Wengine ni ukimwi imeshindikana kwa madaktari Bwana, lakini mikononi mwako yote yanawezekana. Baba, ninaamuru uzima juu yao, uwaponye na hao e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama ulivyofungua mkono wako kufanya ishara juu ya wale ambao nilisema kwa ajili yao, ukaponya kansa, ukaponya ukimwi, ukafufua hata wale waliokuwa wamekufa e Bwana. Baba, ponya na hawa tena Bwana, kwa jina la Yesu na kuita Yesu. Kumbuka watu wako hawa e Bwana, wala usiwapungukie, mfalme wa amani. Neema yako isimame juu yao Baba Mtakatifu. Usikie kuomba kwangu mtumwa wako, usikie kuomba kwangu mtumwa wako, usikie kilio changu juu ya watu hawa Bwana. Baba, wasaidie, wavushe. Wengine wamesulumiwa mali zao, ingilia kati, mfalme wa wafalme. Wengine ni yatima, hawana wa kuwatunza. Baba, waonyoshe mkono wako Baba, usikie kilio chako. Wengine Bwana wanaomba chakula mabarabarani, Baba wafungulie mlango na neema yako. Wengine ni watoto wao wamekosa ada shuleni. Baba, ninakusihi Mungu uliye hai, mkono wako wenye nguvu ukasimame katikati yao wanapokutana na neno hili, Mungu uliye hai, wakafushwe kwenda hatua nyingine, maana ulisema utasamehe dhambi yao na utaponya magonjwa yao na utaondoa taabu yao na utaondoa mateso yao. Na kusii e Mungu, na kusii e Mfalme, na kusii e Kristo, kutana nao Mungu uliye hai, kutana nao mfalme wa wafalme, kutana nao Mungu mwenye nguvu, kutana nao Baba wa milele, kutana nao Jemedari wa vita, kutana nao kwenye vita yao mahali pagumu. Wengine wakitazama mbele wanaona giza, hawaoni mpenyo kabisa. Wengine ni madeni yamewaandama. E Mungu, nakusihi wasaidie. E Bwana, nakusihi watendee. E Mungu, wafungulie neema na msaada wako wanaotumaini jina lako, wanaotumaini msaada wako. Wengine hawakujui e Bwana, lakini Mungu kawaonekanie, maana kupitia muujiza wako wengine watavutwa kwako, maana umesema ya kwamba utakapoinuliwa wewe wote utawavuta kwako, ukainuliwe kwenye magonjwa yao, ukainuliwe kwenye biashara zao, ukainuliwe kwenye ndoa zao, ukainuliwe kwenye vizazi vyao, ukainuliwe kwenye koo zao, ukainuliwe ukweni mwao. Wengine Bwana wanatamani kuolewa, Mungu ukawaonekanie. Wengine wanatamani kuoa, e Bwana, ukawape waume na wake walio sahihi. Kwa jina la Yesu naamuru neema hiyo na baraka zako zitembee juu yao. Uliyenipa ndoa ukawape ndoa, uliyenipa chakula ukawape chakula wasio na chakula, uliyenipa makazi ukawape makazi wasio na makazi, uliyenipa heshima ukawape heshima wasio na heshima, ukawape heshima wanaodharauliwa. Uliyenifanya e Bwana kukubaliwa kila mahali ambako ulinipa kukubaliwa. Baba, naomba na hawa ambao wanakataliwa mahala na mahala, ukawape kibali Bwana, neema yako isimame juu yao. Yesu Mungu wangu, usikiaye kuomba kwangu, Mtakatifu wa Israeli, kutana na watu hawa bila kujali madhehebu yao, bila kujali dini zao, bila kujali namna walivyo, bila kujali wanakuabudu hawakuabudu. Mungu, yamkini kupitia neema yako na muujiza wako watakujua Bwana, maana kuna mwanadamu aliyokolewa kwa haki yake. Wewe uliyeniokoa ambaye hukuangalia uovu wangu, wewe uliyeniokoa ambaye hukuangalia mabaya yangu, waokoe na wao e Bwana, ukutane na wao e Mfalme, ukutane na wao Ebeneza, ukutane na wao Mungu wetu. Sikia kuomba kwangu e Mfalme, e Baba wa neema, ukawajibu katika taabu yao, ukawajibu katika shida yao, maana kuhani wako nimeomba haya juu yao. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unasikia tunayoomba Mfalme. Asante maana umetenda na kufanya juu yao. Katika jina la Yesu nimewabariki, katika jina la Yesu nimetamka neema. Asante hata kwa ajili ya wale ambao wameendelea kufuatilia yale ambayo umekuwa ukinipa kunena nao. Baba, wakumbuke na uwabariki na wao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kazi yako Mungu unayoitenda kupitia mimi mtumwa wako, e Mungu wa mbinguni, ukawaonyeshe watu wako hawa kwa jina la Yesu Kristo, ukaonyeshe matunda ya kufuatilia haya mafundisho wanayoyafuatilia, ukakutane nao, ukawavushe na kuwasaidia. Nimetamka neema na baraka kwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sifa na heshima na inua kwako Mtakatifu. Sade wako umekuwa Mungu unayefanya na unayetenda, unayeponya na unainua, katika Kristo Yesu Mfalme, jemedari wa majemedari. Nimeomba haya na kushukuru kwa utukufu wako e Kristo. Amen, amen, amen.
Wamekushauri wengi,
Barikiwe sana mtu wa Mungu.
imeshindikana, lakini yupo mshauri
Niliyoyaomba Mungu ameyatenda. Kipata muujiza katikati ya maneno haya na maombi haya, usiache kutuma maoni yako ya kumshukuru Mungu.
anafanya
Lakini Yesu Kristo aliwaambia wale wakoma walipokwisha takasika, akawaambia mkajionyeshe kwa makuhani na mkatoe sadaka kama vile Musa alivyoamuru na kuamuru. Wewe uliyepokea muujiza katika maombi haya, tafuta kanisa lolote linalomcha Kristo, kapeleke sadaka yako ukamtukuze Mungu na kushuhudia uponyaji na muujiza aliyokupa Mungu. Barikiwe sana na maneno haya yametimia na yametokea kwako na juu ya familia yako na watoto wako, katika jina la Yesu, amen.
Ugonjwa.